Huyu ni mke wa mtu, si unanielewa?
Wanani? Wanani? Kasemaje basi?
Unatia mimba mke wa mtu afu unaleta kibesi humu ndani.
Usinishike kama hivyo brother.
Oh, dem kaolewa mwanangu, acha dharau.
Brother, mimi napiga simu. Usinishike kama unajua mimi.
Unasemaje? Piga simu, unapiga kwa nani?
Ah, nishi.
Sheria gani kukutetea wewe unajaza mimba mwanamke wa mtu alafu unavimba?
Oh, hebu tulia basi. Oh, wewe oh,
Tulia, tulia.
Unavimba mbele ya mwanaume mwenzio.
Tulia, tulia, tulia.
wewe.
Tulia, usinishike kama hivyo simu yako sasa. Wewe upige. Kwani shida nini? Shida nini? Mbona kama mnanyanyasa sana?
Achie simu. Ah, tulia.
Mnanyanyasa nini sasa?
Unasemaje?
Shida nini?
Unasemaje?
Shida nini?
Unajua mimi nahudumia, afu kumbe mimba sio kwangu na unajua. Ah.
Wanangu.
Pindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele, subscribe ili tuendelee kuwa pamoja.
Safi, mambo?
Poa, mzima.
So mzima.
I miss you.
Mi so mzima, nimepata matatizo.
Matatizo gani tena?
Nilikuwa naomba unisaidie.
Ah, poa shem. Ah,
Na kutumia location sehemu nilipo, naomba uje.
Kuna matatizo gani kwani my baby?
Naomba tu uje unisaidie.
Ah, poa, tuma location chapo.
Sawa.
Ndo madhara kutembea na mke wa mtu, unavutwa unapelekwa geto hujui. Unaona? Poa, kea aisee. Sasa kama hivyo mtu ajui, anajua anamzingatia, mtumie na wewe. Nionyeshe namba yake nimtumie. Unamzingatia mwanamke na kumbe mke wa mtu na hujui. Kama wewe mke wa mtu, sema. Na mwisho wa siku unagombanisha watu. Namba yake ndio hii. Mwisho wa siku unagombanisha watu, unasababisha matatizo sasa. Mambo gani haya? Ah. Teroki, wa noma mwanangu. Dada zetu hawa jamani.
Yeah, sana sana.
Muda mwingine ndo sisi tunaonekana tuna roho mbaya wanaume, kumbe mazingira kama hivi. Dada zetu mnatuangusha sana yani. Ah, basi poa, kwa sababu tushawapigia washikaji wanasema wanakuja mwanangu. Mimi naomba tufanye subira, washikaji waje hapa. Alafu tujue tunafanyaje. Au vipi mwanangu?
Fresh kaka.
Tufanye subira kidogo mwanangu. Bwana mshikaji karibia anafika hapa. Ngoja mshikaji aje, tujaribu kuzungumza naye, tuone shida imeanzia wapi, jambo limekaa kaa vipi. Mwanangu mimi natamani sana mshikaji akija usimletee shida mwanangu. Yaani usije ukamvamia, sijui nini na kama. Tuzungumze kwa sababu yeye hajui. Umemsikia mke wako amesema, kaongea mke wako hajawaambia washikaji kama yeye mke wa mtu. Kwa mshikaji anajua mwanangu haelewi. Sasa unaweza kumtongoza mwanamke yote kwa unamhudumia fresh, kumbe mke wa mtu na hujui.
Yaani kwa hasira nilizonazo kaka, mimi nadhani wewe kila kitu maliza, maanake nikiongea mimi naweza nikaharibu muda wote.
Ya ndio maana yuko tulia mwanangu, yani kuwa na busara, tulia. Washikaji waje tuzungumze nao. Kwa sababu hii itaisha kwa mistake. Mwana mshikaji anakimbia haraka haraka anakuja, hana anachoelewa. Na kwaje?
Mwisho wa siku unaenda ndo unaumizwa afu huna kosa. Au end of the day wale hawana kosa lolote.
Eh, yani
Kosa liko.
Dadangu mwenyewe mnawaponzaga watu kama hivi. Mtu anapigiwa simu njoo, anakuja kwa sababu anajua ni mwanamke wangu. Ana mimba yangu.
Kwa nini usijitoe?
Kumbe mke wangu. Kwa nini usijitoe? Sasa matukio kama hayo wanafanya watu wanakuja kuonekana roho mbaya.
Ila bro, kupitia vipindi hivi ambavyo tumepiga piga siku nyingi, yani kitu ambacho nimejifunza, yani mtu anaweza kufanya, yani mtu yoyote anaweza kufanya chochote na wakati wowote na popote.
Yeah.
Yaani hiki kitu ndio kwanza ukiamini kabla hawajaja. Kwa hiyo unajua mimi kitu ambacho nakiona kuna ile hali unaweza ukakaa ukahisi kwamba yani huyu anafanyaje huyu? Ah, ndo ashafanya. Yaani binadamu tegemea lolote kwake. Lolote lile. Yaani hivi vitu hivi anatakiwa
Mwanetu pole sana. Mimi naelewa situation ambayo unaipitia, si unapitia situation ngumu sana.
sana.
Da.
Nakuelewa bro.
Kwa mwanamke ukimuoa mwanangu da. Alafu mambo kama hivi yanatokea.
Bro, kuweka mtu ndani sasa hivi ni kazi. Kwa mtu akikuweka ndani dada, hem tulia. Kama unahisi hutaki kukaa na mtu ndani, basi endelea kukaa kwenu au kaa ghetto tu, muendelee kutembeleana. Mtu anavyoweka ndani amekupa, yaani amekuamini.
Dadangu yani anaonekana mdogo mzuri lakini da changamoto waje.
Au uendane na unachokifanya.
Kwa nini umefanya hivyo mistake kama hiyo? Shida ni nini? Hmm?
Hiyo ni tabia hiyo.
Shida ni nini? Mshikaji anakugharamikia fresh. Shida nini sasa?
Unajua kinachomliza hapa ni nini? Yaani kinachomliza Sio kwamba anaumia alivyomsaliti. Yaani kinachomliza ni kwamba kwa nini jamaa amejua. Hilo tu.
Ah.
Yaani haumii kwa sababu ya usaliti, ila kwamba jamaa amejua.
Da.
Mimi kwenye hili siwezi kukuchekea kwa sababu mwanangu bro, una moyo kwanza mwanangu, una moyo sana. Sana.
Wasikasema kashakunja kona, hebu mpigie, mbona afiki huyu jamaa? Sikia akapotea.
Pigie simu.
Maana hii njia kwa haitoki. Mpigie mimi nimuelekeze.
Mungu aniepushie.
Dada zetu
Mungu aniepushie mimi jamani.
ni hatari. Hebu mlete. Ah, ongea wewe, ongea wewe. Muulize umefika wapi? Kabisa.
Umefika wapi?
Nimefika hapa nje kuna mageti mawili, sasa sijui niingilie wapi.
Kuna geti moja hapo jeusi, ingia tu mpaka ndani. Ah, sawa.
Loki, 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 subiri. Loki, subiri. Subiri kwanza, anaweza akakuona akaogopa mwanangu.
Basi mwelekeze hadi mlango.
Ah, anaweza akaona, si unajua tena, anaona kaitwa afu anaona kidali tena. Sasa asiingie mwanangu. Hawa kampokee huyu.
Eh.
Hapo mpigie ingie ndani.
Hebu mpigie, mwambie ingie. Anaweza akajiuliza, mwambie ingia, kuna mlango hapo nje, kuna viatu vingi mlangoni. Sawa. Nyumba nyeupe hiyo ambayo ina viatu vingi mlangoni. Mwambie.
Umeingia getini mkono wako wa kushoto. Getini mkono wa kushoto.
Halo?
Eh, vipi?
Umeingia getini hapo mkono wa kushoto?
Sasa nimeingia hapa getini naona kuna mageti mawili, sijaelewa hapa kuna geti hapa, geti hili jeusi au?
Geti jeusi ndio.
Ingia kwenye nyumba nyeupe.
Ah, poa.
Ingia hapo kwenye nyumba nyeupe hapo.
Ah, ndio ile nyumba nyeupe.
Yenye viatu.
Na wakataa, si ndio?
Eh, hapo nje kuna viatu vingi vingi.
Ah, okay.
Aya, sawa.
Ah.
Sasa hapo ndo unawakuta watu wamekuzamilia baya ndio unajileta.
Wasikia sakaa pale, anaweza kakimbia.
Unaumia. Eh, hapo.
Kaa. Anaweza kakimbia. Akiingia tufunga mlango.
Baridi.
Asije akakuona Loki akakimbia.
Hamna.
Mwanangu tutulie, tutulie, tuzungumze. Mwambie karibu, mwambie.
Karibu. Pita.
Kwa karibu mwanetu. Karibu, karibu mzee. Karibu kaya hapa tuzungumze mwanetu. Nakuaje mzee?
Kama kawa inakuwa.
Shika tukupe mic, naomba nisaidie mic yako sababu upo karibu na mimi utasikika. Sikie mwanetu. Mwanetu, usiogope. Sijui ukaona kwa nini tumekuita hapa tunakushuti nini tumekaa hivi. Usiogope mwanangu, tuna kipengele hapa. Tunakiweka sawa. Yule mshikaji mwingine sikakaribia?
Ndio.
Amekaribia. Sasa ngoja tumfikirie, so msubiri aje na yeye ili tunani tuzungumze kwa pamoja, si ndio hivyo?
Yeah.
Ya kwa mwanetu, relax. Si unamjua?
Mimi namjua.
Unamuelewa?
Na ndio maana kanipigia simu kaniambia na matatizo. Sasa nashangaa narekodiwa.
Eh. Ah, yani kutokana na mazingira kuna changamoto kidogo imemkuta hapo. Ndio maana ngoja kuna mtu hapo tunamsikizia naye afike afu tuzungumze tusirudi rudi nyuma sana. Ushanielewa? Kwa dakika kadhaa hapo tutulie. Mshikaji sasa hivi anafika hapo tunani. Tutaendelea au vipi? Yeah. Watu msikilizie basi jamaa. Ndio huyo.
Halo?
Eh, nishafika hapo. Kwani pita wapi?
Umeshaingia hapo kwenye geti jeusi mkono wa kushoto?
Eh, nimeingia lakini hapa naona kuna nyumba nyeupe na
Hiyo hiyo nyumba nyeupe, nje kuna viatu vingi.
Ah, poa.
Haya.
Oya, kaa pale mlangoni.
Eh, tulia.
Asije akaona namna gani vipi akaogopa tena naye akakimbia. Hata mwanetu huyu hapa jasiri kaja moja kwa moja. Ni vitu tu vya kuzungumza mwanangu, wewe relax. Sawa. Tunazungumza, ndio maana tuna rekodi kabisa pale kwa amna.
Pita.
Oya, karibu mwanetu. Karibu mzakazi.
Ah, sasa ujue nini? Unaitwa angekuja si angekuja. Njoo kae kwa hapa mwanangu.
Nani mimi?
Eh, wewe njoo kae kwa hapa. Pita pita hapa pita kae kwa hapa.
Au nani angekuja huku?
Eh, wewe nataka akae kwa hapa. Dada mtu sio adjust kwa hivi kidogo. Ehe. Floki kaa hapo nani. Ya.
Mbona sielewi bwana?
Ah, tunazungumza tu mwanetu. Tunazungumza au swazi. Jambo la kuzungumza tu.
Ile si kamera blaza hii.
Ah, tunaongea tu mzee, wewe usiwaze, sisi tupo wengi hapa.
Usirekodi mwanangu, sawa?
Nasikia tulia kwanza.
Usirekodi babu.
Ah, tulia kwanza.
Asirekodi sasa ndo nini sasa?
Ah, tupo tunazungumza. Tunakuomba ukae kwanza.
Tunazungumza nini?
Hii Sisi tunarekodi kwa sababu gani unajua?
Tunazungumza nini?
Ni ushahidi, hamna chochote kinachotokea.
Ushahidi gani?
Ungekaa kwanza tusikilize mzee.
Sasa usirekodi sawa?
Sisi hatuendi kuposti kokote mzee. Sisi tunakaa kwanza.
Kaa kwanza tuongee.
Kaa kwanza. Sisi tumetukuta tumekaa mwanangu.
Sisi Tumekaa hapa, wenzako pia.
Bado usirekodi sawa?
Tulia basi.
Kaa kwanza tuongee mzee.
Wewe unatusomea sana mzee.
Tupo tunazungumza mzee. Unajua zile. Sisi tumekuita hapa tuna jambo letu mwanangu. Tuna discuss. Tunaweka sawa au sio? Kwa nafikiri tumetimia, si ndio hivyo? Tumetimia.
Yeah.
Dada mtu. Tulikuwa tunasubiria ndo hao. Kwa mwanetu samahani. Mimi najua lazima ushangae kwa sababu uelewi nini ambacho kinaendelea, si ndio hivyo? Si unamfahamu dada?
Sasa nisimjue vipi wakati demu wangu? Sio mpenzi wangu. Kwanza mimi sijajua shida ni nini mpaka leo. Unaelekea kwanza maiki za nini blaza?
We Fatuma, sikiliza kwanza nikuulize. Yaani una mwanaume vipi mwingine zaidi ya kwangu mimi? Wewe unajuana na huyu?
Oa, ngoja mtu tulieni kwanza. Afunye sikilizeni, msijifanye mmekuja hapa mnaita utawala, tutazinguana sasa hivi.
Huyu mwanamke wangu bwana.
Wewe mwanamke wako unamjua vizuri. Unamjua vizuri.
Blaza kwa wewe kama nani unanifokea?
Ah, unataka nini? Ngoja, unataka nini?
Unanifokea kivipi? Mwanamke wangu ana matatizo.
Acheni hizo
Subiri, subiri.
Wewe unanifokea kivipi?
Unaweza kuniambia mimi eti wewe nitakuja kuharibu babu.
Wewe nani mjomba? Mimi yaani kwa mwanamke wangu nimekuja nimeambiwa na matatizo unanifokea blaza, nitakuharibu ujue.
Unataka kufanya
Wewe usitishe vyovyote. Usitishe mwanangu, usitishe.
Oa,
Usitishe mwanangu, nitakuharibu ujue. Usitishe mwanangu, nitakuharibu.
Oa, tulia basi.
Ujue.
Oa, tulia basi. Oa.
Wewe mwanangu unarekodi, mimi nimeitwa kwa mwanamke wangu na matatizo, mimi narekodi.
Basi oa.
Sio mbaya hayo mambo.
Zima kamera hiyo.
Oa. Mazingua ujue.
Mbona sielewi kwa
Tulieni kwanza. Mbona kama hivyo?
Sikieni niwaambieni.
Wasi mtukua tumetulia tukapige kelele hapo. Tulieni basi, wewe pigo gani hizo?
Blaza,
Mmetukuta sisi tumetulia.
Mnamwona mwanamke hapo analia, mnamwona mshikaji ana panic, tulieni msikilize maelekezo. Acheni
Yaani tumieni akili. Unaona mwana mtu huyu analia kwa sababu gani?
Si machizi
Tumekuita hapa kwa sababu gani? Tumieni akili.
Shida kwanza mimi siwajui. Si mnanielewa? Wewe sikujui kwanza useme.
Wewe unataka nitumie nguvu
Unakujua nani?
Wewe unasemaje kwani?
Unataka nizitumie?
Oa, oa, acha hizo oa. Oa wewe. Oa wewe.
Wewe unasemaje kwa?
Oa. Acha. Tulia, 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 tulia. Kausha. Oa, oa, mkaushie. Mkaushie. Oa, wewe. Oa, wewe hata tulia basi, oa. Acha hizo mwanangu. Tulia sasa, acha hizo babu. Oa, oa, eh. Acheni hizo.
Achie mwanangu.
Oa, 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 acheni hizo. Acheni. Oa, sikia. Kausha, kausha mwanangu. Oa, oa, oa. Oa, oa. Kausha. Oa, wanangu tulieni basi. Zingua. Tulieni mbona mnasababisha? Wanyuma mnasababisha, tulieni basi. Ya tulieni mnazingua juu. Tulieni tuongee. Tulieni tuongee.
Tukae pale.
Mbona mnaanza kutumia nguvu nyinyi mnazingua? Mwanangu kausha. Kausha mwanangu, kaa chini.
Achie mwanangu. Achie tulie.
Okay, achie. Achie.
Tulia mtulie.
Mimi natulia baridi.
Baba mbavu hizo.
Acheni hizo wanangu. Oa, sikia, oa, hebu tulia mwanangu. Uje mwanangu unaanzisha utata.
Tulieni.
Hem, kaa tuongee mwanangu. Acha hizo mwanangu. Nyuma tukamjiuliza tumekuja hapa kwa sababu gani? Ah. Wachukua maiki mwanangu. Acheni hizo wanangu, mnazingua wanangu. Sasa mambo gani watu wana jasho?
Wewe usirekodi kama hivyo basi.
Oya, wewe tulieni basi. Mwanangu mbona mtata?
Unataka kwanza.
Tunamaliza Basi.
Sasa hapa shida nini?
Mwanangu mkorofi sana mwanangu, tutulie mzee.
Blaza.
Sione kama hivyo.
Kwa hiyo utakufanya nini sasa mwanangu?
Wewe unasemaje kwanza? Umenitia nini?
Oya, acha dharau mwanangu.
Kwanza unanirekodi.
Acha dharau mwanangu.
Kisheria unanirekodi afu mimi sitaki nirekodi.
Sikia, acha dharau. Kwa mwanangu sio watuweza mwanangu.
Ngoja ngoja ngoja.
Unatuweza?
Swala muhimu basi nataka tujue shida nini.
Ngoja. Ngoja sasa tulia nikwambie. Sawa.
Fresh, fresh, mimi natulia.
Na kuanzia mimi ya kwangu. Wewe unajua kusoma?
Fresh.
Huyu mwanamke wa kwako.
Mwanamke wangu.
Wewe unanijua?
Mimi sikujui.
Wanakujua kwako?
Kwa mimi wanijui.
Wanakujua?
Mimi kwa napajua kila sikujui.
Ah, kimya.
Tulia.
Kimya pumbavu.
Sasa mwanamke wako.
Oya, wanakujua kwako?
Wao wanakujua?
Unanijua mimi nani?
Blaza huyu
Unanijua wewe?
Umeoa?
Umemtoa mimba wewe.
Wao wanakujua?
Unamjua?
mimi namjua vizuri.
Unakujua?
Wanamjuaje?
Mke wangu mimi huyu.
Wao wanakujua?
Mke wako umetoa mahali.
Namhudumia kila kitu. Sasa
Umetoa mahali.
Wao wanakujua?
Ah, tuliza mchecheto.
Wao wanakujua?
hapa
Utulie hivyo.
Sasa nisikilize.
mjini blaza. Sasa usije mimi nisha.
Mjini gani wewe?
Sasa mwanangu unajiamini vipi kama
Huyu kazaliwa na mjini huyu.
wasikia? Umetembea na mke wa mtu sasa kama ulikuwa hujui.
Ndio mtulie. Nyoka.
Wewe umetembea na mke wa mtu.
Tulieni hapo.
Mke wa nani?
Wasikilize mwanangu, huyu mume wake afu uje tembea na huyu ndio anataka apige kelele.
Anataka tuwaite watu, tuwaite watu wengine.
Wewe mtakuja kupaka mafuta mjini, wewe umeleta hapa watu wajui na koroma mzee.
Mnataka mrudishiwe mlichokifanya? Mnataka mrudishiwe mlichokifanya?
Hamna kwa.
Haya, tulieni sasa.
Wewe unakoroma vipi mwanangu? Wewe unakuta watu wajui.
Mnamjua?
Kakwambia hajaolewa, si ndio?
Nyie vipi mnacheza?
Kakwambia hajaolewa, si ndio hivyo? Sasa nyie na huyu hapa ambaye ni mwenye mke hapa, nani akorome?
Yaani watu wenye miili ya sidi ndo tabia zao. Tutakukanda sisi.
Nani akorome?
Mbavu.
Yaani mwanangu umetembea na mke wa mtu umekuja mpaka unajiachia unaongea.
Tulia hapa tuongee kiutu uzima.
Huyu hapa mwenye mke wake afanyeje?
Mke wako, mkeo mjini una mke.
Unipigia simu ya nini?
Huyu kazaliwa na Kimara pamoja na nani na Mbezi ndo amemzaa huyu.
Waloki kaa.
Huyu kazaliwa na wazazi.
Wakaa chini mwanangu. Roki kaa chini tuzungumze mwanangu.
Cha mambo meusi sana, tulia tuongee.
Mwanangu mnazingua afu nyie wanaume, sisi tunaweza tugombane na hela wanangu. Tunaingia na mwilini kwenye masuala ya hela, sio masuala ya wanawake kama hivi.
Mwanangu endeleza kipindi hapa hakuchoshi mtu.
So huyu mke wa mtu ujue.
Mada iende kama ilivyo.
Huyu mke wa mtu mwanangu.
Kwanza subiri kwanza.
Sana mwenyewe mnaita session.
Ah, tulieni kwanza niwauze kitu.
Wewe huwezi kutuambia tutulie, twende taratibu.
Koji. Kwa blaza subiri.
Usiongee kibesi.
Ah, alikwambia uje kwanza kuturekodi kwa hapa shida ni nini?
Tulieni sini.
Akasikia nikwambie tuna rekodi kwa sababu kama hivi vurugu zilizotokea akiumizwa mtu, huyu hapa ndo mwenye mke akikutia mbisu ukafa hapa.
Ngoja kwanza, ngoja.
Sisi tunaenda kusema nini?
Mimi ni mwanamke wangu huyu.
Wewe koma wewe unapata ujasiri wa kusema kitu
Hapo jiangalie.
Mwanangu unajua mimi.
kama hicho?
Unasemaje?
Oa wanangu tutawakanda, oa.
Mwanangu jua.
Tutawakanda, oa. Acheni hizo wanangu.
Mwanangu hizi zisikuchanganye basi kaa.
Oa tutawakanda wanangu.
Kaa bro.
Kwa sababu nyinyi tumetukuta sisi tumetulia tuna mtupande kichwani.
Dada usinishike, usinishike dread.
Kaa chini mke wa mtu huyo.
Nazilipia ujue dada
Oa wewe.
Mke wa mtu huyo, tulia.
nazilipia ujue.
Oa sisi tunaweza kuzinyoa hizo ujue.
Nazilipia nyoa hizi hapa nyoa.
Oa unachukuliaje mwanangu?
Zile nazilipia serikali zinajulikana, utakozinyoa toa. Hizi hapa toa.
Eh.
Unaweza mwanangu? Oa mwanangu mbona mna kiwembe tumfyeke huyu mwanangu?
Mimi niacheni dakika mbili na niacheni tu dakika mbili, dakika hizi.
Hem sikia kwanza sikia.
Tulia.
Sikia tulia.
Naombeni dakika hizi.
Oa tulia mwanangu.
Maana nimekaa kimya naona kama watu
Yaani
Mke wa mtu
mafala hapa, si ndio?
tulia mwanangu tulia.
Bwana,
Mimi
mmedili naye, bado mmekalia viti
nipe dakika mbili. Niacheni dakika mbili.
tulia tumalize.
vizuri, bado mnavimba. Bado mnavimba, si ndio?
Mimi nakuomba mwanangu tulia tuyamalize. Mwanangu wewe mwacha dharau, tulia mzee.
Watoto watu.
Usichukulie poa mwanangu. Wewe ushatembea na mimi.
Blaza inauma, ungejua blaza mimi nakuhudumia hapa nishatoa hela pesa kibao blaza kwa sababu ya huyu mwanamke afu leo nakuja naambia kwamba ni mke wa mtu.
Sawa.
Mimi sijui kitu chochote. Sio lolote kitu.
Sawa, kama hujui chochote, tulia
Mimi sijui kama ni mke wa mtu.
Mbona unagonga sana kuliko mimi?
sasa.
Wana mimba yangu huyu.
Tulia tuongee.
Ana mimba.
Tulia tuongee.
Huyu ana mimba yangu na
Sikilizeni, sikilizeni kwanza. Sikilizeni kwanza. Nyinyi mnajua anakaa kwa nani? Mnajua anaishi kwa nani au mnaongea tu? Nyinyi si mnakutana naye vichochoroni au? Wa nyinyi wa shamba nini?
Kaka vichochoroni.
Wa usiongee.
Wewe blaza usiniambie kama hivyo ujue.
Wa tena wewe ndio usiongee kabisa tu hivyo.
Nakulipia kwani huyu mwanamke ujue. Nisiongee, nisiongee. Hebu sema.
Wa usiguse mwanangu.
Sikulipii kodi.
Tulieni. Ona kuna serious. Oa, tulieni.
Tulia.
Tulieni. Tulieni.
Unashika mimi wewe.
Tulia man.
Muda mrefu ujue.
Tulia. Oa mwanangu.
Unataka na mimba yangu ujue.
Kaa chini.
Oa, wewe unapata ujasiri wa kuongea na mke wa mtu hivyo?
Wa nyinyi mnijui vizuri mimi. Nyinyi mnijui vizuri.
Eh?
Ona mimi chizi kitambo.
Mwanangu tulie, tulia tuyamalize mwanangu.
Mwanangu mimi
Unajua hii situation, hebu sikia wewe mokoteni mic imedondoka hapo chini. Mnazingua. Oa na hapa mic yangu ikivunjika wanangu hatoki mtu hapa ndani, mnalipa. Yaani ikivunjika mic hapa kwa babake hatoki mtu kwa sababu
tunakata dread, tunauza. Tunauza dread.
Hapo
mmesababisha nyinyi.
Wewe jichanganye.
blaza sikia nikwambie kitu mwanangu, sawa?
Waangalia mic yangu, chukua mic yangu ile pale.
Tuwe baridi. Si unanielewa blaza?
Wewe jichanganye.
Usinichukulie poa, sawa?
Ongea mic.
Wewe unijui.
Usichukue poa. Wewe ni nani kwanza?
Wewe jichanganye, jichanganye.
Wewe ni nani? Sasa mimi jichanganye kitu.
Ingia kwenye imani
Jichanganye wala.
Chana.
utaona.
Hawezi mwanaume sasa nyoa nyoa nyoa.
Mwanangu.
Usiseme kama wewe ni mwanaume, mimi ni mwanaume.
Hata mimi mwanaume unasemaje?
Usitukoromee mzee.
Mimi ni mwanaume.
Oya, hamja kutuita hapo
Mimi na
Wakaa chini basi.
kututisha mjue, hamja tuita kututisha.
wewe anazingua mwenzako.
Kwa mwanangu,
Sikia
Mwambia
mwanangu wewe kaa chini.
brother, nisikize nikwambie, nisikize
uweze
Kaa chini.
nikwambie, nisikize kwanza, nisikize kwanza.
kujua.
Kaa chini tuongee.
Mwanangu mimi nilipotoka ni mbali kwa ajili ya mwanamke.
Kaa chini tuongee. Tuliene basi. Huyu sana mimba yako. Sana mimba yako.
Ndio.
Sana mimba yako.
Ana mimba yangu ni mwanamke wangu.
Ah, huyu ana mimba yako. Huyu naye, huyu ana mimba yako.
Baba mimi sina, yaani mimi
Ah, huyu ana mimba yako na mimba ya huyu na mimba ya huyu. Kuna mimba tatu kwenye hili tumbo.
Sio hatumjui.
Mimi simjui hata Ah, wewe mimi nakujua.
Ah, kwa huyu unamjua. Mimi sijui.
Mimi nakujua shamba tu, mimi nashangaa unasema na mimba ya mpenzi wangu.
Sikia nikwambie mwanangu, nishakwambia. Huyu mwanamke ni mke wa mtu, huyu ndo mume wake. Alafu mwanangu unakoroma, wewe ulikuwa unajua kama kaolewa?
Kwanza bro anakuchosha wewe mwanangu, kaa chini mwanangu.
Kaa chini tuyamalize. Acheni hizo Acheni hizo wazee, mnazingua.
wanangu. Sisi tunasimama vipi? Wenu sisi tusimame.
Mnazingua wanangu mjue. Wa, sister, umeona kilichotokea hapa, wewe ndio umesababisha. Yaani haya yote yanayoendelea hapa wewe ndio sababu. Umeona mzozo ulioleta? Sasa tuambie haya. Kati mume wako na hawa washikaji wawili, anayehusika na huu mzigo ni nani? Eh? Yaani sema tu ukweli. Anayehusika na huu mzigo ni nani? Ili tumalize ile jambo. Mzigo wa nani? Zungumza, zungumza ukweli.
Kuongea tu mzigo. Hiyo mimba ya nani?
Zungumza ukweli.
Mimba ya nani?
Zungumza tumalize. Mimi najua wewe unajua. Au hujui? Ulikuwa unachanganya changanya uelewi.
Najua.
Unajua? Anasema anajua jamani. Tutulie atuambie. Anasema anajua. Mtu sikia usifiche. Yaani hili jambo hili liishe usifiche. Sawa? Mume wako hajamuingia akilini. Funguka. Mzigo huu ni wa nani? Tunakusikiliza. Mzigo wa nani? Sema.
Mimba ni ya huyu.